Naibu Rais Kithure Kindiki kwa upande wake amezidi kuunga mkono kauli ya Rais William Ruto kuwa mfumo mpya wa afya SHA unafaa na utafanya kazi. Hata hivyo, Kindiki amewakemea viongozi wanaowachochea wananchi, akikiri kuwa wananchi wana uhuru wa kutoa maoni yao, kama anavyotuarifu Rukia Hussein.
Naibu Rais Kithure Kindiki alihudhuria ibada katika kanisa la Africa Inland Church AIC tawi la Kor, jimbo la Laisamis, kaunti ya Marsabit, kuhusu mageuzi yanayoendelea katika sekta ya afya. Kindiki alisisitiza kuwa mageuzi haya yamekusudiwa kupunguza mzigo wa gharama za matibabu kwa Wakenya. Alielezea jukumu la mamlaka ya huduma za afya, yani SHA, ambayo itatoa huduma mbalimbali za afya.
I can say without fear of contradiction that the new social health insurance will work and it will benefit the people of Kenya. Kuna matatizo kidogo saa hizi. Right now as we speak, those with chronic illnesses and emergency cases, they are not having a lot of problems.
Kindiki hata hivyo aliwakashifu baadhi ya viongozi wanaochochea wananchi licha ya kupewa nafasi ya kutoa maoni yao, badala yake kuwataka wawe viongozi wa kutegemewa.
Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi, lakini ailete kwa uzalendo na upendo na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake. Tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima.